Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi waitaka kunipiga ngumi pale juzi. Waitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.
E bana, jambo ambalo limeshangaza mashabiki wa mwanamuziki Alikiba, lakini pia mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na wadau wote ambao wanafuatilia game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, ni baada tu ya kauli ya mwanamuziki Alikiba kusema kwamba Diamond Platnumz hapokei simu zangu. Alikiba kama Alikiba ameamua kuweka wazi ili watu wajue kwamba jamani, mimi najaribu kumpigia simu Diamond Platnumz ili tumalize ugomvi wetu, lakini Diamond Platnumz hapokei simu ya Alikiba. Mambo ni mazito kweli kweli. Sasa kitendo hicho kimemfanya Alikiba kuweza kulalamika kweli kweli kwamba kwa nini Diamond Platnumz hapokei simu zangu. Alikiba anasema kwamba aliamua kumpigia simu Diamond Platnumz ili wamalize ugomvi wao. Umeona sasa bwana? Alikiba anasema kwamba alimpigia simu Diamond Platnumz, lengo kubwa ni kumaliza ugomvi wao, kwa sababu Diamond Platnumz na Alikiba ni wasanii ambao hawaelewani takriban miaka 10 ama 9 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Ni miaka mingi kweli kweli, kuna gepu kubwa kweli kweli hapo katikati. Hatujawahi kuona Alikiba akiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia hatujawahi kumuona Diamond Platnumz akiwa karibu kabisa na mwanamuziki Alikiba mzee wa yo. Kwa hiyo Alikiba anasema kwamba alimcheki Diamond Platnumz kwenye WhatsApp, lakini Diamond Platnumz alifungua message ya Alikiba kwenye WhatsApp hajajibu chochote. Umeona sasa bwana? Na Alikiba akampigia simu Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hajarespondi ile simu ya Alikiba. Na inasemekana kwamba Diamond Platnumz baada ya kuona simu ya Alikiba, jamaa akamuonesha meneja wake kwamba meneja, unaona kabisa kwamba Alikiba ananipigia simu, kwa hiyo nipokee ama nisipokee? Sasa meneja wa Diamond Platnumz akamzuia Diamond Platnumz kwamba usipokee simu ya Alikiba kwa sababu Alikiba kama Alikiba amepotea kwenye mziki, sasa anataka kutembelea upepo wa nani? Wa Diamond Platnumz. Huo ni ushauri wa meneja wa Diamond Platnumz, alimshauri Diamond Platnumz kwamba asipokee simu ya Alikiba kwa sababu Alikiba anataka kutembelea nyota ya Diamond Platnumz. Patamu hapo. Mambo ni mazito kweli kweli. Na mwanamuziki Alikiba ni mwanamuziki ambaye alishawahi kufanya ngoma na dada yake Diamond Platnumz ambaye anaitwa Queen Darleen. Ngoma ya Alikiba na Queen Darleen ni ngoma ambayo ilitembea kweli kweli na ni ngoma ambayo ilienda viral kweli kweli, na watu wengi walimpongeza Alikiba pamoja na Queen Darleen kwa kufanya ngoma pamoja. Sasa wakati Alikiba na Queen Darleen wanafanya ile ngoma miaka hiyo, miaka 8 ama 10 iliyopita, Diamond Platnumz alikuwa hata hajulikani kabisa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini baada ya Alikiba kusema kwamba kwa nini Diamond Platnumz hapokei simu zangu, watu wengi wameweza kusema kwamba labda Alikiba ajiulize mara mbili mara tatu kwa nini Diamond Platnumz amegoma au anaendelea kukataa kutopokea simu ya Alikiba.
Umeona hapo? Na nimeona kuna comment ya nani yule anaitwa Juma. Juma kama Juma alicomment kwenye ukurasa wa Alikiba, anasema kwamba tafadhali sana Alikiba, acha kujipendekeza kwa Diamond Platnumz Simba baba lao. Umeona sasa eh? Lakini pia nimeona kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatuma, anasema kwamba yuko Singida, anasema kwamba ni jambo ambalo Diamond Platnumz alitakiwa alifanye ni kupokea. Anasema kwamba Diamond Platnumz ni vyema akapokea simu ya Alikiba ili amsikilize Alikiba anasema nini juu yake, kwa sababu unapokuwa hupokei simu ya mtu huwezi kujua yule mtu ana shida gani. Umeona sasa eh? Na ukiangalia mwanamuziki Alikiba ni mwanamuziki ambaye ana miaka kama 20 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye ana miaka 11 ama 10 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na ukiangalia ukubwa wa Diamond Platnumz kwenye game ni tofauti na ukubwa wa Alikiba kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Alikiba kama Alikiba alitangulia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini hana umaarufu kama alionao nani? Diamond Platnumz Simba baba lao. Diamond Platnumz alishiriki hadi ile tuzo kubwa duniani ya BET Award mwaka jana, mwaka 2021, lakini Diamond Platnumz hakufanikiwa kuchukua ile tuzo pale Marekani. Lakini Alikiba kama Alikiba hajawahi kushiriki tuzo kubwa yoyote duniani. Unaona hapo eh? Alikiba ni mkubwa kwenye game lakini hajawahi kushiriki tuzo kubwa yoyote duniani. Hapo ndipo panapelekea kuonekana kwamba Diamond Platnumz lazima avimbe mbele ya nani? Mbele ya Alikiba, kwa sababu Diamond Platnumz ameteka kabisa soko la mziki wa Bongo Flava Tanzania, alafu anafuatia nani? Alikiba. Alikiba anakuja Harmonize, Harmonize anakuja Rayvanny, Chui ndo wanafuata hao wengine wakina Zuchu, wakina nani na nani na nani, hao wengine wadogo wadogo hao. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ukubwa wa Alikiba na ukubwa wa nani, wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo unakuta Alikiba anavimba kwa upande wake, Diamond Platnumz naye anavimba kwa upande wake. Kwa hiyo unakuta kila mtu anavimba kwa upande wake. Unaona sasa Diamond anaweza kapiga simu kwa Alikiba na asipokee. Alikiba anapiga simu kwa Diamond, lakini mshikaji anakaza kwamba wewe achana mimi wewe. Kwa hiyo nimeona pia kuna comment ya Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz, anasema kwamba endapo kama Alikiba ajishushe kwa Diamond Platnumz, ugomvi wao unaweza ukaisha, kwa sababu ugomvi mkubwa wa Alikiba na Diamond Platnumz ni mashabiki tu, hamna kitu kingine eh? Yaani Alikiba na Diamond Platnumz wanagombania mashabiki tu na wala sio kitu kingine. Na Alikiba anazidi kusema kwamba Diamond Platnumz apokee simu ili wayamalize, kwa sababu haya ni maisha tu. Alikiba anasema kwamba Diamond Platnumz, pokea simu yangu tuweze kuyamaliza, kwa sababu hatuwezi kuwa na bifu endelevu. Yaani siku zote bwana, bifu endelevu linakuwaga ni bifu moja baya sana. Unaweza ukashangaa labda kukatokea jambo kubwa kwa Diamond Platnumz, Alikiba asionekane. Linaweza likatokea jambo kubwa kwa Alikiba, Diamond asionekane. Na ukiangalia hapo ni kwamba Diamond Platnumz ni wa Kigoma, Alikiba ni wa Kigoma. Kwa hiyo kama Kigoma kuna tatizo, umeona sasa hapo Diamond lazima aende Kigoma na Alikiba naye aende wapi? Kigoma. Kwa hiyo wale wote njia yao ni moja. Kama kupanda daladala basi wanapanda daladala moja, kama kupanda treni wanapanda treni moja. Yaani wale ni ndugu, Alikiba na Diamond Platnumz ni ndugu. Umeona hapo eh? Sasa mtazamaji, unaweza kutoa comment yako hapo chini. Unadhani kitu gani ambacho kinampelekea Diamond Platnumz kumchunia Alikiba? Diamond Platnumz kuto kupokea simu ya Alikiba. Ni nini hicho ambacho kinamfanya Diamond Platnumz aendelee kumchunia Alikiba kwenye simu? Kwa hiyo maoni yako hapo chini ni muhimu sana.
ili mambo yaweze kwenda sawa.
Akifa Diamond sawa kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi walitaka kunipiga ngumi pale juzi. Walitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.